Ni shule ya sekondari ya Rumo, iko wilaya ya Temeke, na sisi jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke tumefika hapa kuunga mkono kazi nzuri ya serikali yetu inayofanyika, kazi nzuri ya mkuu wa mkoa wetu, kazi nzuri ya mkuu wa wilaya ya Temeke, kazi nzuri ya mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke inayofanyika kuhakikisha kwamba watoto wa Temeke wanapata mahali pa kusoma. Yanapatikana madarasa ambako watoto wetu watakuja kujifunza. Kwa hiyo polisi, askari wa polisi Temeke kama sehemu ya wanatemeke, tumeona ni muhimu sana na sisi tuje tuchangie nguvu yetu za mikono, nguvu kazi, ili kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali kwa jambo jema la kuwapatia mahali pa kupata elimu watoto wetu. Hii ina connection na swala la uhalifu. Tunazungumzia habari ya miaka 5. Ili uwe na jamii njema, lazima ujenge, lazima uwekeze. Na mahali pa kuwekeza ni mahali pa elimu. Hapa wanatemeke, watoto wa Temeke watapata elimu. Wakipata elimu, maana yake watakuwa na shughuli zao za kujitegemea, kuwafanya sasa wasiwe kwenye hali ya uhalifu. Kwa hiyo baba, ukitafakari kwa kina, unaona hapa tunachokifanya ni kuunga mkono swala zima linalohusiana na uhalifu, kwamba wananchi watakuwa na maarifa ya kufanya shughuli zao za kila siku, hivyo automatically uhalifu utapungua kwenye mtaa, na ndicho tulichokuja kukiunga mkono. Tunaipongeza sana serikali ya wilaya, tunampongeza mheshimiwa mkurugenzi, mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa kwa kazi tremendous ambao wanaifanya kwa ajili ya watoto wetu. Asante sana.
Leo tupo shule ya sekondari Lumo, kata ya Yombo Vituka. Tumekuja kujumuika na jeshi la polisi Tanzania kutoka mkoa wa kipolisi Temeke. Wamekuja kutoa mchango wao wa nguvu kazi. Kwa kweli ni mshukuru afande RPC wa Temeke, lakini zaidi ni mshukuru afande IGP Camillus Wambura kwa namna ambavyo wanatuunga mkono Temeke, si kwenye tukio la leo, lakini kwenye masuala mbalimbali ya ulinzi na usalama. Temeke kama mnavyofahamu ni ina population kubwa, ina watu wengi. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa limetusaidia. Lakini tukio la leo ni tukio la kuigwa. Ni tukio ambalo sisi kama halmashauri tumelipokea kwa mikono miwili. Ni dhana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Kazi iendelee, maana yake ndiyo hii. Watu wanakuja kufanya kazi, wanakuja kutoa mchango wao wa nguvu kazi. Na niombe taasisi na mashirika mbalimbali ndani ya halmashauri yetu kujitokeza kwa wingi. Kuna corporate social responsibility au kutoa sehemu ya faida wanayoipata makampuni. Niwaombe sana sana, kama mfano huu mzuri ulioonyeshwa na jeshi la polisi wilaya ya Temeke, basi mashirika na taasisi zitoe hiyo corporate social responsibility, sehemu ya faida yao kwa ajili ya jamii. Na kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais anaendelea kuboresha, ameendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ya elimu. Kwa hivyo nadhani ni wakati sasa umefika mashirika na makampuni kujitokeza kumuunga mkono kama walivyofanya jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke. Asante.
Kwa jina naitwa Fulgence Ruiza, Mheshimiwa diwani wa kata ya Yombo Vituka. Siku hii ya leo tumepata ugeni mzito kutoka kwa kamanda RPC, lakini akiwa na askari wake. Lakini hii ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika swala zima la elimu, lakini pia kumuunga mkono katika jitihada zake alizozitumia kutuletea wanakata ya Yombo Vituka madarasa 58 katika shule ya sekondari Lumo. Nimpongeze pia afande IGP kuhakikisha kwamba askari wake wameweza kufika kwenye eneo la tukio kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa kauli fupi tunaweza nikasema hicho wanachokifanya au walichokifanya maafande hawa wa jeshi la polisi ni katika kuwakumbusha kwamba wananchi wakati wa Yombo Vituka kwamba hii shule inayojengwa hapa ni shule ambayo itakuwa katika mazingira salama, lakini ni maadili pia watoto yatakuwa ni mazuri. Kwa sasa tunaweza kusema uhalifu kata ya Yombo Vituka mwisho.
Uhalifu kata ya Yombo Vituka mwisho. Naamini kabisa hata wanafunzi waliokuwa madarasani wakiona jeshi la polisi linajitolea kujenga haya madarasa yaliyokuwa hapa, na hisi kuna kitu watakipata, watasema wapo katika shule salama, wapo katika mazingira salama. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke na timu yake kwa ujumla, mstahiki meya, lakini pia na waheshimiwa madiwani pamoja na mheshimiwa mbunge kuonesha kwamba ni namna gani tunathamini juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni namna gani tunathamini mradi mkubwa ambao umekuja kwenye kata ya Yombo Vituka. Naamini kabisa Vituka mpya inakuja. Naamini wananchi wa kata ya Yombo Vituka hawatoacha kumshukuru au kumsahau Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kilichowekwa hapa ni cha kudumu ambacho hatuwezi kukisahau kizazi hadi kizazi. Asante sana.
Let it go.